Naomba nizindue rasmi shindano kubwa Afrika au michuano mikubwa Afrika.
Ndio.
Hii inasemekana ni shindano la 33 linalojumuisha mastaa wakubwa kwenye mpira kama Sadio Mane, Mo Salah na wengine wengi. Naomba nifungue rasmi AFCON 2021 live kupitia TV3 na StarTimes World Football.
Piga makofi mengi namna hiyo. Boxing Day. Boxi la kwanza hilo hapo. Yeah. Kwa mara ya kwanza kupitia TV3. Yes.
AFCON 2021 itaruka live mechi zote 52 kupitia StarTimes World Football na Sport Premium, lakini kwa lugha hadhimu ya Kiswahili ikiwa na wachambuzi wakali hapa hapa nchini kupitia TV3. Bila kusahau tuna wadhamini wetu wakubwa au local partners tunaweza kuwaita ambao ni 10 Bet.
AFCON hii unaenda kushuhudia mechi mbalimbali ambazo zinaenda kuchezwa. Unaenda kushuhudia goalkeepers wote wa Afrika wanaocheza Ulaya wanakuja kuzibeba timu zao. Je, ni goalkeeper gani anaenda kuwa bora? Ungana na mimi kufuatilia haya mashindano. Naitwa Ivo Mapunda, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba, Yanga, Azam, timu ya taifa. Karibuni tuweze kushuhudia haya mashindano.
Mchezo wa mpira wa miguu ni sawa na mwili wa mwanadamu. Mimi naamini uti wa mgongo wa mpira wa miguu kwenye timu ni wachezaji wa eneo la katikati ambao nilikuwa nacheza. Mimi naona wale ni wachezaji ambao ni wanasayansi, kazi yao ni kuchanganya madawa na kuwapelekea washambuliaji ili waweze kuonja ladha na kuweza kuleta furaha kwa timu kwa ujumla. Kwa hiyo tutegemee michuano ambayo itakuwa na ladha zaidi, kwa sababu kimbinu siku hizi mpira umekuwa sana, na Afrika tumetoka kwenye mpira wetu wa burudani na tumekwenda kwenye mpira wa kutafuta matokeo, kitu ambacho kinaweza kupelekea kukawa kuna timu ambayo inaonekana ni underdog. Kwa hivyo mimi kama mchambuzi nitakayekuwepo kwenye michuano hii kwa muda wote, naitwa Amri Kiemba na nimetoka kwenye tasnia hii kama mchezaji na sasa hivi ni mchambuzi kwenye vituo mbalimbali vya redio na TV.
Kivutio kikubwa katika mashindano haya ni striker nguli ambaye kafanya kazi kubwa katika nchi ya Cameroon, na yeye si mwingine ni Eto'o Samuel Fils, kwa maana yeye ndo mwenyekiti au rais wa chama cha soka cha mpira wa Cameroon. Sasa je, swali linakuja kwa mastreka ambao wanacheza kwa hivi sasa, wataweza kuvaa viatu vyake mbele ya rais huyo wa chama cha mpira cha Cameroon? Tunajiuliza ni Mo Salah, ni Sadio Mane au ni wengine wote ambao wanaweza kuvaa viatu vya striker hiyo? Naitwa Musa Hassan Mgosi, ni miongoni mwa wachambuzi watakuletea kuchambua katika mashindano haya ya AFCON.
Jamani, naomba tuwapige makofi ya kutosha wachambuzi wetu. Asanteni sana. Tutakutana nao AFCON inapokwenda kuanza namna hii 2021 kupitia TV3 ya StarTimes. Thank you guys, asante sana.